Na jioni ya leo nitakwenda kutoa utangulizi wa siku hizi saba za matendo makuu ya Yesu Kristo. Na mimi ni kama Yohana tu Mbatizaji, ninatanguliza njia. Wako wengine watakaokuja nyuma yangu ambao ni wakuu sana, wataendeleza gurudumu hili. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 mstari ule wa 22 mpaka mstari wa 25. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa 22 mpaka mstari wa 26. Mstari wa 25, Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa walikienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikajaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko ya maji, vikakoma, kukawa shwari. Mstari wa 25, akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako. Ni jioni nyingine ambayo imependeza watoto wako wayasikie maneno yako. Nami e Bwana, kama mtumwa wako ninanyenyekea sana mbele zako kwa ajili ya neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu akazungumze na kila mmoja ambaye anasikia maneno haya katika viwanja vya mkutano huu. Lakini pia Bwana, wako watu ambao wako majumbani mwao, ninawaweka mikononi mwako sahi. Roho Mtakatifu kazungumza nao kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo hai, nikifunga kila mamlaka za adui shetani katika jina la Yesu Kristo hai. Neema yako e Bwana ikaweze kufunuliwa, neema ya wokovu ikaweze kufunuliwa katika jina la Yesu kwa kila mmoja atakayeweza kusikia. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu ukaweze kumpa neema ya kuweza kukuelewa kwa utukufu wa jina lako Yesu mwema, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makutano tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tuliyosoma ni kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, mwandishi ni Luka, na Luka anaandika akiwa ametafuta habari kwa usahihi. Luka hakuwahi kuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini aliandika habari hizi kwa ustadi baada ya kufanya research, baada ya Mtume Paulo alipokuwa amekamatwa na kupelekwa gerezani, na Luka akiwa mtendakazi wa Paulo. Kwa hiyo Paulo akiwa gerezani, ilimlazimu Luka atafute utetezi wa kuweza kumsaidia Paulo aweze kutoka gerezani. Maandiko anasema katika kitabu hiki cha Luka, ukianza kusoma sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, lakini pia Luka ameandika vitabu viwili, Luka na Matendo ya Mitume. Kwa hiyo anaandika nyaraka mbili, kitabu viwili Akitafuta usahihi, akitafuta utetezi wa kumsaidia Mtume Paulo. Kwa hiyo anaandika akitafuta utetezi wa kumsaidia Paulo. Biblia inasema kitabu hiki cha Injili alikuwa akiandika akimwandikia mtumishi mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Teofilo. Teofilo anajulikana kama vile alikuwa ni mtumishi wa serikali ambaye alikuwa amemwamini Kristo, alikuwa ameamini. Kwa hiyo mtumishi huyu alikuwa na katika mazingira ambayo alikuwa na uwezo wa kusimama katika ile kesi ya Mtume Paulo. Kwa hiyo Luka anaandika akitafuta utetezi. Biblia inasema wakati anaandika hiki kitabu cha Luka, anaandika kwa sababu mtume au mwandishi mtetezi ambaye ni wakili Teofilo alikuwa akitafuta Paulo kwa nini amewekwa gerezani. Jambo la kwanza, Paulo kwa nini yuko gerezani? Paulo kwa nini amewekwa gerezani? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamhubiri nani? Alikuwa anahubiri habari ya imani gani? Alikuwa anahubiri habari ya mtume nani? Kwa hiyo Luka alitafuta ya kwanza, Paulo alikuwa anamhubiri nani? Ndio maana anaandika kitabu cha Luka, Injili ya Luka. Anaanza kuandika, anasema ile sura ya kwanza, nami nikajitafuta, nikatafuta habari kwa usahihi, habari kwa usahihi. Kwa hiyo Luka anaandika habari kwa usahihi. Maandiko anasema wakati Luka anaendelea kuandika, alikuwa anatafuta utetezi, lakini nyuma yake Roho Mtakatifu alikuwa nyuma yake akithibitisha haya ambayo Luka anaandika, akithibitisha. Kwa hiyo kitabu cha Luka, Luka akiwa anatafuta usahihi. Kwa hiyo Luka kitabu hiki ambacho tumesoma anaandika kwa ajili ya kumweleza Teofilo, anaandika kumweleza Teofilo. Teofilo anaandika, anamwambia Teofilo, Paulo yuko gerezani ni kwa sababu Paulo alikuwa anamhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Luka anamwandikia Teofilo, anamwambia Teofilo, Paulo yuko gerezani, amekamatwa kwa sababu alikuwa anamhubiri Yesu. Kwa hiyo anapoandika anamwandikia Teofilo, lakini upelelezi wa kwanza anampeleleza, anataka kujua habari za Yesu, anataka kujua habari za Yesu, anataka kujua habari za Yesu. Naomba nisogee huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaandika akitaka, Luka anaandika kitabu akimwelezea huyu Yesu Kristo, akimwelezea kwamba Paulo alikuwa anamhubiri Yesu, Paulo alikuwa anamhubiri Yesu. Kwa hiyo maandiko tuliyosoma ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 25, maandiko anasema siku moja Yesu akiona wanafunzi wake akawaambia wanafunzi, na tuvuke ng'ambo. Maandiko anasema wanafunzi wake wakawa kwenye chombo, wanafunzi wa Yesu wakiwa kwenye chombo, maandiko yananiambia upepo ukatikisa, upepo ukatikisa, ukatikisa chombo. Maandiko yananiambia wakati chombo kinatikisika, chombo kinayumba, kikiwa ndani kimebeba wanafunzi, kikiwa ndani kimebeba watumishi, Ndani wako watumishi akina Petro wako ndani ya chombo na chombo kinayumba. Maandiko anasema Yesu alikuwa amelala. Yesu amekuwa amelala ndani ya kile chombo. Wanafunzi wake wakamwendea Yesu, wakamwendea Yesu, wakamwambia Bwana, wakamwambia Bwana, Bwana mkubwa, tunaangamia. Wakamwambia Bwana, Bwana mkubwa, tunaangamia. Maandiko anasema wakati wa Yesu akainuka, akainuka, alipoamka akaenda kukemea upepo. Maandiko anasema alipomaliza kukemea upepo, upepo katulia. Baada ya upepo kutulia, maandiko anasema wanafunzi wake wakaulizana, wanafunzi wake wakasemezana, huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Haya ndiyo maswali ambayo watu wengi leo wanaweza kujiuliza, huyu ni nani? Huyu ni nani? Nimemleta Yesu, nimemleta Yesu wa kabila la Yuda. Ninamtangaza Yesu wa kabila la Yuda anayeweza kutuliza zoruba zote, anayeweza kutuliza upepo kila namna, anayeweza kutuliza upepo kila namna. Yesu Kristo huyu Mnazareti, Yesu Kristo huyu Mnazareti. Maandiko anasema wanafunzi wake wakaulizana, wakaulizana. Ndivyo leo wako watu ambao wataulizana, wataulizana kwa habari ya maisha yako, wataulizana ambapo Yesu Kristo atakuja kwako. Yesu Kristo utakapomruhusu kwenye maisha yako, Yesu Kristo ukimruhusu kwako, atabadilisha, atabadilisha kila zoruba, ataisawazisha kila milima itaanguka, kila milima haitasimama mbele yako, kwa sababu Yesu Mnazareti, kwa sababu Yesu Mnazareti ameingia kwako, kwa sababu Yesu Mnazareti ameingia kwako. Ninatangaza leo, muamini Yesu. Ninatangaza leo, muamini Yesu. Yesu aingie kwako, Yesu aingie kwako, atulize zoruba, zoruba ya magonjwa, zoruba ya ndoa, zoruba ya masomo. Yesu Mnazareti anaweza. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaulizana, huyu ni nani? Haleluya. Wakaulizana, huyu ni nani ambaye hata upepo unamtii? Bwana Yesu asifiwe.
Hata upepo unaweza ukamtii. Huyu ni nani? Upepo unaweza ukamtii.
Si mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Sio mwanadamu wa kawaida, ni mwanadamu ambaye ndani yake ana asili ya uungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama unataka kuamini, kama unataka kuamini, kafanye research yoyote. Kama kuna mtume au nabii au askofu au yoyote ambaye aliweza kutuliza dhoruba au kutuliza upepo na upepo ukamtii au dhoruba ikamtii, zaidi ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, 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 haleluya. Wanafunzi wakaulizana, huyu ni nani? Anatokea wapi? Huyu ni nani? Wamesahau kwamba walimuita mwana wa seremala, lakini leo wanashangaa, wanaona upepo unatulia, wanaona dhoruba inatulia, kwa sababu Yesu Kristo, Yesu Mnazareti, yeye ameingilia kati. Ninatangaza leo, Yesu Kristo Anaingilia kati kwako, anaingilia kati maisha yako, anaingilia kati maishani mwako, anaingilia kati zoruba yako, anaingilia kati kila tatizo lako. Yesu Mnazareti anaingilia kati. Mruhusu leo, mruhusu leo. Wanafunzi wake waliita Yesu, wanafunzi wake waliita Yesu,
Hawakuita mtume fulani, waliita Yesu Bwana mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Waliita Yesu Bwana mkubwa, waliita Yesu Bwana mkubwa. Na sisi leo jeuri yetu ni kumuita Yesu, ni kumuita Yesu ambaye ni Bwana mkubwa, ni kumuita Yesu ambaye ni mbabe, namuita Yesu ambaye ni simba wa kabila la Yuda, ni kumuita Yesu ambaye ameshinda vyote, ni kumuita Yesu simba wa kabila la Yuda. Anaweza yote, anaweza kila kitu, anaweza mambo yote, simba wa kabila la Yuda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Akiingia ndani yako
anakupa mamlaka, anakupa mamlaka, anakupa uwezo, anakupa nguvu ya kushinda mambo yote.
Yesu akiingia kwako anatuliza kila kitu, alafu akishamaliza kutuliza anakupa mamlaka. Alipomaliza kutuliza akamwambia Petro, wewe juu yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu halitakushinda, na milango ya kuzimu haitakushinda. Alimpa mamlaka Petro, alimpa mamlaka Petro. Na jioni ya leo ukimruhusu Yesu, anaondoa kila milima, anaondoa kila misiba, anaondoa kila dhoruba. Akiondoa anakupa mamlaka. Ayayayayaya, tunashinda mambo yote katika yeye, tunashinda mambo yote katika Yesu Kristo. Mambo yote ndani ya Yesu tunashinda, kwa sababu yeye ametufanya kuwa babe. Tutembee mbele, tutembee mbele, hatua za kamanda, hatua za mwanajeshi, kwa sababu tunaye kamanda simba wa kabila la Yuda
anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanafunzi wakaulizana, huyu ni nani hata upepo unamtii? Bwana Yesu asifiwe.
Walizoea kuwaona mitume wao, walizoea kuwaona manabii wao ambao hata upepo hawezi kutuliza, hata sisimizi hawezi kufufua, hata sisimizi hawezi kupona. Walizoea kwa mitume yao, mitume wao hawezi kufufua hata sisimizi. Lakini Yesu, simba wa kabila la Yuda, yeye ni zaidi ya mitume, yeye ni zaidi ya manabii, yeye ni zaidi ya kila kitu, yeye ni zaidi ya vyote. Yeye ni Mungu halisi, yeye ni Mungu halisi. Lakini alipokuwa duniani aliishi kama mwanadamu, lakini wakati mwingine alitenda mambo yanayotisha, alitenda mambo ya kiungu ambayo hata mitume akina Petro wakaulizana, huyu ni nani hata upepo unamtii? Akili zao zilishokumjua ya kwamba Yesu ni mtume. Akili zao na ufahamu wao na dini zao ziliwafundisha kwamba Yesu yeye ni mtume, yeye ni nabii. Lakini Yesu akawajibu kwa matendo, akawajibu kwa matendo, akawaambia, sikilizeni, mimi sio mtume peke yake, mimi sio nabii peke yake, lakini mimi ni Mungu wa vyote, ni stadi wa vyote, ni Mungu katika vyote. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwahi kujibishana na watu kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwahi kujibishana na watu kwa maneno. Yeye alikuwa anajibu kwa matendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu hajawahi kujibishana na watu kwa maneno.
Alikuwa akijibishana nao kwa matendo, akiwathibitishia yeye ni Mungu, yeye ni mwenye mamlaka, yeye ni mwenye nguvu.
Kila walipomuuliza
Alikuwa anasema wewe wasema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe wasema. Wewe ni mfalme si wa Wayahudi, wewe wasema. Lakini alijithibitisha yeye. Alikuwa akienda msalabani, alipokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati anakufa msalabani, Biblia inasema watu wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Maana yake alithibitisha kwa matendo. Wao walimjua kama manabii wao, walimjua kama nabii, walimjua kama mtume, wakaishia hapo. Lakini siku anakufa pale kwenye ile mlima pale Kalvari, wakati anakufa,
Andiko anasema mji wote mndi ya ile saa 9, ile eneo lote likataharuki,
giza likashika nchi, giza likashika dunia. Halafu watu wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Walipouliza na wao hawakujua kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Mara ya kwanza walijua kama nabii, mara ya pili walijua kama nabii, mara ya tatu wakathibitisha huyu ni mwana wa Mungu. Ninatangaza leo Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye yeye ni Mungu. Ukimwita majina yote kwake yote ni sawa. Ukimwita nabii sawa, ukimwita mtume sawa, ukimwita mwana wa Mungu sawa, ukimwita simba sawa. Haleluya, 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 haleluya. Yesu Kristo
ni simba wa kabila la Yuda, sio simba wa Dar es Salaam, simba wa kabila la Yuda. Sababu ukisema simba wa Dar es Salaam, si mnajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamzungumzia simba wa kabila la Yuda ambaye yeye mauti haikuweza kumshikilia. Maandiko yanasema huyu mwanaume wa wanaume alipolazwa ndani ya kaburi, walimkamata wakampeleka kwenye lile msalaba. Walipompeleka kwenye msalaba, mwanaume akashuka, ule msalaba kuweza kumshikilia. Na ndio maana leo kuna watu wengine bado wanatembea na msalaba kwenye kile kifua. Natangaza leo, Yesu hayupo kwenye kifua, Yesu hayupo kwenye msalaba. Amefufuka, yuko hai, amefufuka, yuko hai, hayupo kwenye msalaba. Acha ushamba wa kutembea na misalaba. Misalaba, misalaba iliisha Kalvari. Mwanaume amefufuka, yuko hai, yuko hai. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unatembeaje na misalaba? Unatembeaje na misalaba? Unabeba mizigo ya nini? Mizigo unatembea nayo ya nini? Yesu amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, mimi niwapumzishe.
Wewe unatembeaje na mizigo? Mlete Yesu, mlete Yesu. Hiyo mizigo ilete kwa Yesu. Hiyo mizigo njoo mkabidhi Yesu. Hiyo mizigo ilete kwa Yesu leo. Tunatangaza leo, ilete kwa Yesu. Yesu Kristo yeye anatisha. Yesu Kristo yeye
atakutua hiyo mizigo
yote.
Unga mikono namna hii. Punga mikono namna hii. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya, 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 haleluya. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, yuko hai.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume wakambeba wakampeleka kwenye msalaba. Halafu sikiliza, Biblia inasema watampeleka, atakufa. Yaani Biblia imesema atakufa na siku ya tatu atafufuka. Wale jamaa wasivyokuwa na akili wakapeleka walinzi siku ya kwanza.
Yesu amesema atafufuka siku ya tatu. Wao wanapeleka ulinzi siku ya kwanza. Wakapeleka ulinzi siku ya kwanza. Biblia inasema walilinda salama siku ya kwanza. Siku ya pili wakalinda tena. Anasema walilinda salama siku ya pili. Mwanaume amelala tu. Anambia nyinyi hamjajua. Bwana Yesu asifiwe.
Nyinyi hamjajua huyu mwamba kwamba yeye ana uwezo kiasi gani. Wakamwekea ulinzi, wakamsogezea. Siku ya tatu, ninashumu kwamba waliongeza jeshi la ulinzi, waliongeza ulinzi kwenye lile kaburi la Yesu ili siku ya tatu asiweze kufuka. Maana
Wakambishana, wakamwambia, sikilizeni, yule ni mjanja na wanafunzi wake wataenda kumuiba. Nendeni mkalilinde kaburi la Yesu. Yaani wamesema Yesu ni mjanja na siku ya tatu wanaweza katoroka au wanafunzi wake wakamuiba afu wakatangaza amefufuka. Sasa wakaenda kulinda.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wameenda kulinda, maandiko yananiambia kwamba wakati wameenda kulinda, wamekaa pale wale walinzi askari wamekaa mahali pale, wanaendelea kulinda. Wamelinda siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Wamelinda pande zote, wamelinda kushoto, wamelinda kulia, wamelinda kushoto, kulia, wamelinda mbele, wamelinda nyuma. Askari wote wameongezeka na jeshi wameshika kama ni mtuto, wameshika mtuto, wameshika kisawasawa. Hao mwanamume sifufuke. Ninampenda Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, msaada wa walokole hautokagi huku, hautokagi kushoto, hautokagi kwenye pande za dunia. Msaada wa walokole unatoka juu mbinguni. Mwanaume Yesu walilinda pande zote, walilinda maeneo yote, wakasahau, walisahau kulinda juu, walisahau kulinda juu, maana juu ndiko malaika aliposhuka rabakata. Haleluya! Walilinda maeneo yote, lakini wakasahau kulinda kule juu ambako ndiko msaada unatokea. Maandiko nasema
wakati wanalinda, malaika akashuka. Kaambia, okay, mmelinda sehemu zote ili kwamba mlokole asichomoke, si ndio? Mmelinda sehemu zote, mmeweka mipaka sehemu zote, mmelinda kushoto, mmelinda kulia, mmemzungushia vibwengo vya kila namna. Okay, sawa, zungusheni,
mimi ninatoka juu. Maana juu hakuna anayeweza kuzuia, juu hakuna anayeweza kuzuia. Malaika kashuka. Aliposhuka malaika, aliposhuka mahali pale, maandiko nasema wale askari wote
wakafa kifafa, yani walipata na kifafa, wakazimia. Alafu mwanaume anatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Mwanaume akatoka, anatoka tu, yani wepesi tu, kirahisi tu, hamna kushikana mashati. Mwanaume akatoka, anatoka anaenda zake Yerusalemu. Maana alimwambia Petro, Petro, nitakufa nitaenda kaburini. Wewe kaandae mkutano Yerusalemu, kaandae kusanyiko. Nikishafufuka huko niwakute Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutoka pale kaburini, Yesu akaenda Yerusalemu. Askari akaacha na malaika.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hayo ndiyo maisha ya Kristo. Hayo ndiyo maisha walokole, maisha ambayo tunayo Yesu, maisha ambayo tunatembea na Yesu. Tunatembea kifua mbele, tunatembea kwa ubabe, tunatembea kwa ujasiri, kwa sababu tuliye naye huyu ni Simba wa kabila la Yuda, ambaye ameshinda vitu vyote, ambaye ameshinda mauti, ambaye ameshinda msalaba, ambaye mauti haikuweza kumshikilia wala kaburi halikuweza kumshikilia, lilimwachia. Wakaweka mwamba juu ya kaburi ili mwanaume asitoke. Wakasahau kwamba Yesu ni mwamba juu ya miamba. Wakasahau kwamba Yesu ni mwamba juu ya miamba. Mwamba wenyewe ukasogea, mwamba wenyewe ukasogea, halafu kumpisha mwamba juu ya miamba. Atoke mwanaume, atoke mwanaume. Ile mwamba ambao uliweka juu ya kaburi ukasogezwa pembeni, ili mwamba juu ya miamba Atoke salama. Haleluya, haleluya. Ninatangaza leo kwa kila mmoja ambaye atakayempa Yesu maisha yake 100%, wewe uko salama, wewe uko salama kwa jina la Yesu. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wakaweka ule ulinzi. Ametoka mwamba ameenda Yerusalemu kwenye conference na kina Petro. Alafu huko nyuma huko kimbembe kilikuwa ni malaika na wale walinzi. Walinzi walikuwa wakiamka wanakuta malaika amekalia lile jiwe hivi. Kila wakiamka hivi wale malaika wamekalia jiwe. Alafu wakiamka wakichungulia hivi wanaanguka tena. Kila wakiamka wakiangalia wanamwona malaika wanaanguka tena. Kwa hiyo wanaanguka tena. Ninatangaza kwako, Yesu akiwepo ndani yako, hakuna ulinzi wa namna yoyote ambao vibwengo na mashetani wanaweza kukuwekea. Ninatangaza kwako jioni ya leo, Yesu akae kwako, malaika wa Bwana akae kwako, malaika wa Bwana wazingire kwako. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yananiambia
hawa wakaulizana, huyu ni nani hata upepo na mtii? Yesu ni kiboko ya mambo yote. Yesu ni kiboko ya mambo yote. Yesu ni kiboko ya kila kitu.
Nilikuwa Mautanga, Morogoro pale, eneo moja Mautanga kijijini huko. Nilienda kuhubiri mkutano pale mwezi wa 12. Wakati nahubiri walipita watu fulani hivyo, kwa sababu ilikuwa ni majira kama haya, mvua zinaendelea kunyesha, mwezi wa 12. Wakati nahubiri pale, nimehubiri siku ya kwanza. Siku ya kwanza alihubiri mwenzangu. Alipohubiri akamaliza, hakumaliza ule mkutano. Alihubiri, alafu ilipofika eneo fulani, kwa sababu ile eneo kuna ushirikina uliokisiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaambia hiki. Wakati nahubiri, wakati unafika, wakati tunawasili pale, mzee mmoja wa kanisa akatuambia, jamani, tunaomba msaada wenu. Tunaomba msaada wenu. Ile eneo limeathirika. Shule, maana mkutano tulikuwa tunafanyia shuleni. Hii shule imeathirika. Watoto wameingia kwenye dhambi mbaya ambayo dunia inapambana nayo sasa hizi. Kwa hiyo naomba mtusaidie. Mtusaidie. Tukamwambia okay, sio sisi, ila Yesu ndiye atakayesaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaingia pale, wanasema ushirikina umetawala sana. Kwa hiyo mhubiri alisimama siku ya kwanza, mimi nilikuwa napokea siku ya tatu, okay? Siku ya tatu. Wakati anahubiri siku hiyo ya kwanza, anahubiri amefika eneo fulani, alikuwa mimi nilikuwa chini, sikujiandaa kuhubiri, nilijiandaa tu kama wengine kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda na timu, yule mhubiri mwenzangu akawa amezidiwa. Sasa na mimi kwa lugha ya mhubiri mwenzangu, wakati anainama ananiangalia, nikajua anahitaji maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua anahitaji maji ya kunywa, nikachukua chupa ya maji nikampelekea. Ananiambia sihitaji maji, naomba unisaidie, ninajisikia vibaya hapa nilipo. Akashuka, wazee wa kanisa wakampeleka pembeni. Nikamwambia hapa hakuna tena mahubiri yanayoendelea hapa. Kama wao wamemwaga ugali, sisi tunamwaga mboga. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamemwaga ugali, sisi tunamwaga mboga. Nikamwambia hapa hakuna kuhubiri tena, hapa ni moto juu ya moto. Tukaanza kuomba eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa tena mkutano, ilikuwa ni vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba eneo lile likavurugwa, maana hata waliokuwa nyumbani walivurugwa huko, walikuwa wanakuja wenyewe kwenye mkutano wamebebwa, kwa sababu Yesu Kristo anaingilia kati ya taki jina lake wala Mkristo au mtumishi wake aingie kwenye matatizo. My God, nakwambia tulichalaza na nilikuwa na hasira. Haleluya. Yaani mmoja watu ambao na hasira na wachawi ni mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na hasira kweli kweli nikiwasikiaga kwamba wamefanya ujinga, ila ninawapenda, nataka waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nina hasira Ninauchukia uchawi, lakini ninawapenda wachawi. Nataka waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaomba, eneo lile likavurugwa, tukamaliza pale, nikaacha hapo, endeleeni, kwa sababu kesho inabidi niendelee. Mhubiri ameshindwa. Siku ya pili nimeenda kwenye mkutano, naanza kuhubiri, akaja mtu mmoja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sitamtaja, huenda akawa ni ndugu yako. Akaja kama amekaa hivi, akachukua kiti peke yake, akaenda akakaa kwa pembeni. Mimi naendelea kuhubiri huko, nikasema okay, umekuja mwenyewe kwenye 18, kwa sababu alivyofanya vile nilielewa kwamba huyu hajaja kwenye ajenda ya mkutano, amekuja na ajenda nyingine. Tukaendelea kuhubiri, nikamaliza kuhubiri, alafu nikaanza kuomba na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sikuomba na wengine, nilianza kuomba na yeye. Kwanza kuomba na yeye kwa sababu kwa simjui na amekuja. Kwa sababu amekuja na mission ile, nilianza kushughulika na yeye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naomba, Roho Mtakatifu ananiambia zungusha wigo wa moto hapo alipo. Hakuna kutoka. Kwa sababu nilikuwa na mission na watu wengine, yeye amejileta. Nikamzungushia wigo wa moto, nikaendelea kumaliza mission na watu wengine, kuombea waliokuja kuokoka na watu wenye shida mbalimbali. Wakafunguliwa, wakamalizika. Yule nikamwacha pale na nikasahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasahau kwamba nimeacha mateka pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mateka nikaacha pale, nikaondoka zangu, nimeenda nyumbani. Sehemu ambako nimewekwa kupumzika. Sasa nimewekwa kule, nasikia mzee wa kanisa anakuja ananiambia kuna bibi yuko kwenye viwanja vya mkutano, hajatoka mpaka saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hajatoka mpaka sasa hivi. Nikamuuliza kuna shida gani? Anasema hajulikani, ni bibi mnamfahamu? Kwa sababu mimi ni mgeni. Mnamfahamu? Anasema hatumfahamu. Mmemuuliza anatoka wapi? Anasema hajui anakotoka wala hajui anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ni Yesu ambaye anakamata hadi pengo na mashetani, hata nguvu za giza. Kwa Yesu Kristo haiwezekani chochote. Kwa Yesu kikaa sawa sawa. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninatangaza siku 7 za matendo makuu ya Yesu. Ninatangaza siku 7 za matendo ya Yesu Kristo aliye hai. Atatenda, atatenda leo na mpaka Jumapili. Tutashuhudia matendo makuu ya Bwana. Tutashuhudia watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa. Kama unaamini sema amina. Glory. Pigia Yesu makofi, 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 makofi kwa Bwana, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Naomba usimame pale ulipo.